Na farijika kuona Watanzania na wasiokuwa Tanzania waliokuwa wanaendelea kunifuatilia kutokana na kile ninachokifanya, na inadhihirika wazi kama utatembelea YouTube yetu ukaandika kuishi bila VVU inawezekana, kuishi bila VVU namba 1 na kuishi bila VVU namba 2. Nafarijika zaidi kwa kumshukuru Mungu kuona muda umekuwa ni mfupi mno kwa sasa. Tumetoa wito kwa baadhi waliokuwa Dar es Salaam, kama ulikaa muda mrefu hukupata kuondokana na mstari mmoja, ni vyema ukaitumia fursa hiyo tukakutana na tukaweza kuondoa mstari mmoja na kila kitu kikaenda vizuri. Lakini mvua zimepungua kwa kiwango kidogo rafiki. Naamini kwa uwezo wa Mungu mwezi huu wa 5 na muda si mrefu utafika. Tunaomba Mungu atujalie tufike katika mwezi huo. Hatutaji ni lini, lakini tutaanza ziara takriban mikoa kadhaa, angalau kwa siku kadhaa, kukutana na watu ambao huenda wao bado hawajapata kuondokana na changamoto hiyo. Lakini makusudio yangu ni kukutana na baadhi ya watu ambao hatuoni sababu ya wao kuwa na VVU, hatuoni. Sasa inawezekana matumizi, lakini tuwasikilize kwa umakini, tuone walichokifanya, na ikiwezekana tuwaondolee hicho ambacho kinawasumbua, nasi tuendelee na ziara yetu. Kwa tumetarajia au tunatarajia kwa uwezo wa Mungu angalau mikoa 4 au 3 tuweze kufika. Inaweza ikapungua au ikazidi. Tunamtegemea Mungu na tunamwomba Mungu ili tufikie hivyo. Ombi langu kwa wale watu ambao ni karibu, watu wa changamoto ya figo, watu wa changamoto ya sukari, watu wa changamoto ya VVU, ukisikia niko mkoa fulani, kwako ni karibu, ni vyema zaidi tukakutana hapo, tukaweka kipimo mezani, tukaendelea kuona nini tunaweza kusaidiana. Kwa nimeamua kusisitiza, na katika siku zote hizi ambazo nipo Dar es Salaam tutakuwa tunaelezana au kukumbusha hili ili kumfanya mtu aendelee kuwa makini na kusikiliza T.R.Msigwa bado yuko Dar au T.R.Msigwa yuko mkoa fulani. Ni matumaini yangu tatumia fursa hiyo, kila kitu kitakwenda vizuri zaidi. Lakini nukta ya pili, kwa sasa tumeanza kuhamia Magomeni Mapipa. Zamani kulikuwa kuna hospitali moja inaitwa Kwezi, nyuma yake tunatizamana nao. Kwa hiyo muda mwingi niko hapo kuanzia asubuhi hadi jioni. Tulikuwa tuna pirika pirika nyingi zilikuwa zinanifanya naingia saa 8, lakini naamini kesho nitamaliza pirika hizo. Kwa hiyo kuanzia kesho kutwa nitakuwa napatikana kuanzia asubuhi kwa uwezo wa Mungu saa 1, saa 2 hadi saa 1 jioni. Kwa hiyo ni wakati wako, kama una jambo ambalo unataka kuzungumza nami, ni vyema tukakutana, tukazungumza na tukaelezana, kila kitu kikaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo nitapenda kuitoa kila ninapozungumza katika kipindi ambacho wakati wote nitaanza ziara hiyo. Hii ni nukta yangu ya kwanza katika siku ya leo. Lakini nukta yangu ya pili, tulisema na tunaendelea kusema, tupo kwenye maandalizi ya kutoka kwenye kliniki kwenda kwenye hatua nyingine. Hatujui tutamaliza leo au kesho au kesho kutwa, lakini kwanza tumeona ni vyema tutafute changamoto ambayo hatujaipatia suluhisho la kutosha ili tuweze kuipatia suluhisho. Ndio maana tumetoa taarifa tunaweza kwenda sehemu fulani na sehemu fulani kumtafuta mtu ambaye hajapata hiyo suluhisho. Kwa hiyo tumia fursa hiyo, nasisitiza tumia fursa hiyo kwa sababu naamini hata ukitizama YouTube kipindi cha dakika kadhaa Kinatizamwa na watu wengi zaidi, maana yake wafuatiliaji ni wengi zaidi. Ndio maana YouTube inazidi kuongezeka, TikTok na mitandao mingine ya kijamii, kutokana na watu wanafuatilia na wanataka kuona kile ambacho sisi tunafanya. Tofauti yetu sisi na watu wengine ni nyingi sana, lakini niseme moja tu. Si tunathibitisha tunachofanya, hatusemi tunachojua. Kuna kusema unachojua na kuna kuthibitisha unachofanya. Kwa yote mawili si tunayafanya, tunasema tunachojua, tunathibitisha tunachokifanya katika masuala mengi, katika masuala ya maisha, hususan swala la afya. Na kuna njia nyingi za kutatua matatizo ya muhusika. Sisi tunatumia kuimarisha mfumo wa kinga, kuondoa mzigo uliokuwa ndani ya damu, kwa maana ya kusafisha damu ili damu ibaki salama na kila kitu kiende vizuri zaidi. Ndio maana wenye magonjwa mengi mazito wanapata mafanikio kwa sababu wanaondokana na changamoto hizo na kila kitu chao kinakwenda vizuri zaidi. Kwa ni wajibu wako kukimbilia, ni wajibu wako kujivunia, ni wajibu wako kumwambia ndugu yako hakuna haja ya kuhangaika. Tumia 4A9 ndo suluhisho la changamoto zinazokubalia. Dawa ziko nyingi sana, habari nyingi sana katika mitandao ya kijamii, lakini dawa ni 4A9. Kwa mfano, inawezekana ikawa ni habari ukasikia labda kiongozi fulani wa nchi fulani kagombana na mke wake, lakini ukisikia mtu fulani kagombana na mke wake inaweza ikawa isiwe habari, lakini ukisikia kiongozi wa nchi anagombana na mke wake itakuwa ni news, kila mtu atataka kujua. Kwa hiyo kila Mtanzania na sio kwa Mtanzania anatakiwa kujulishwa kuwa sasa tuna 4A9 na ndiyo suluhisho ya changamoto nyingi katika safari ya maisha. Tunakiri kuna baadhi ya watu walikuwa wamechelewa, lakini kila tunapoendelea kutafakari, kila tunapoendelea tunaona kitu gani kiongezeke ili mtu aweze kupata tija ya kutosha. Ndio maana tunatoa wito, kama kuna mtu ambaye anajitambua au anaelewa, ni vyema atumie fursa hiyo ili tuweze kukutana katika mikoa hiyo ambayo naamini itakuwa ni moja ya mkoa ambao mmoja anaweza kawa karibu yake. Kwa mfano, kuna watu wametoka huko mbali sana kuja Dar es Salaam, akisikia nipo karibu, gharama nauli, gharama vile vile kwake itakuwa ni rafiki. Kwa hiyo atatumia fursa hiyo kukutana nami ili nami niweze kumsaidia aweze kuondokana na changamoto hiyo, ili sasa tuanze kujikita katika kile ambacho tunachokiamini na tunachotaka kiwepo kwa niaba ya kuwasaidia Watanzania ambao wana changamoto nyingi na wasiokuwa Tanzania wana changamoto nyingi sana. Usibishani na mtu ambaye uwezo wake wa kuelewa sio rafiki. Wajibu wako ni kumwelimisha na kumwelekeza, lakini sisi tulichagua njia bora zaidi ni kuthibitisha tunachokifanya kuliko kusema tunachokijua. Hiyo ndo njia ambayo sisi tuliona ni ya maana zaidi. Na T.R.Msigwa ni lazima aendelee kuzungumzia 4A9. Nje ya 4A9 ni ngumu zaidi kuweza kuzungumzia kwa sababu sio kile ninachokifanya. Inawezekana nikawa na mambo yangu binafsi au yatakuwa nje, lakini nitakapokuwa katika mitandao ya kijamii au TV na kadhalika, lazima niongelee kile ninachojua na kilichonituma kufanya hivyo. Ndio maana nazungumzia kila kukicha 4A9. Siwezi nikazungumzia mangine ambayo ni nyuma na kile ninachokifanya au ninachoendelea kukifanya. 4A9 ni vyema watu kuanzia umri kadhaa ambao unakutoka 35 kwenda mbele, si vibaya kila asubuhi ukatumia kwenye uji kuimarisha mfumo wako wa kinga ili uweze kukabiliana na changamoto nyingi zinazoweza kukabili katika safari ya afya. Gharama ya afya ni kubwa sana. Nilikuwa naongea na mama mmoja ambaye anasumbuliwa, mumewe anasumbuliwa na tatizo la figo. Gharama alizotumia takriban miaka mitatu na kitu, minne kasoro kidogo, Ukipiga hesabu, acha kwenda kwenye hiyo 230,000, piga hesabu angalau atumie labda 50,000 kwa muda wa mwezi mmoja, kwa maana wiki 4 ni 200,000 hiyo ambayo inakwenda kuondoa sumu iliyokithiri katika mwili wake. Maana yake nini? Tunakutaka uchukue tahadhari. Kama kuna njia za kuepuka maradhi, ni bora ukazitumia njia hizo ili afya yako iwe bora zaidi, kuepuka gharama za matibabu. Ndiyo maana tunapenda kushauri njia ya mkato ni ipi. Hata kama 4A9 imekuwa ni suluhisho na ni jawabu bora, ni vyema zaidi tukatumia njia hizo tukaweza kufikia katika lengo. Lakini njia mbadala ni kuepuka yale ambayo yanaweza yakawa ni changamoto kubwa katika safari ya maisha. Ukitizama vipimo vitaupanda leo, dada mmoja anasema amekutana na mazingira ambayo sio rafiki, akajikuta ameambukizwa, lakini alishindwa kumwambia mumewe kwa sababu huenda angesema ingeleta changamoto nyingine ambayo hasi angependa kuitarajia. Lakini kutojitambua au kuto kudhibiti au kuzidiwa kulimfanya apoteze mwelekeo wa maisha yake. Maana yake nini? Ni vyema ukajitambua, ni vyema ukamtambua, ukaona ni njia bora, ni njia ipi bora ili muweze kwenda salama, wewe ukabaki salama na ukaweza kumsaidia mwenzako ili maisha yenu yakawa salama. Kaja mtu mmoja anakwenda njiani kwenda katika nchi ya jirani, anasema alisikia kwa maana ya kuambiwa na mwenza wake kabla hajamuoa kuwa bwana, mimi ni positive. Akamuoa na akaishi naye na akazaa naye, lakini yeye bado ni negative. Inawezekana, lakini utakapopata taarifa, maana yake unachukua hatua madhubuti ya kujiandaa na kujilinda ili uendelee kuwa salama zaidi. Kuna njia nyingi zinaweza zikakufanya uwe salama, lakini ukiwa na taarifa yoyote itakusaidia zaidi kujua nini unafanya na unatakiwa kuishi vipi katika safari yako ya maisha. Kutojua, unaweza ukawa huru, ukajikuta uhuru wako unakuangamiza kwa sababu hujui unachofanya ni kitu gani. Kwa ni vyema zaidi ukamweleza mtu pasipo shaka kuwa bwana, nina changamoto hii, kwa sababu ndoa sio mahusiano ya kimwili tu, ndoa ina tafsiri pana zaidi. Kwa mtu akilijua hilo na akathamini hilo, changamoto inakuwa haipo katika safari ya maisha. Mnaweza mkaishi vizuri kwa kuthaminiana na kuheshimiana na kutomuona mwenzako ndo chachu na hafai na kuachana naye pasipokuwa na sababu yoyote ya kimsingi. Ni vizuri zaidi ukajitambua, ni vizuri zaidi ukamtambua mwenzako ili ukafikia katika lengo ambalo ni zuri zaidi katika safari yako ya maisha ambayo wewe unakusudia na mwingine anakusudia kutokana na kile ambacho tunachokifanya. Sina mengi ya kuzungumza leo, na mambo machache. Kubwa ilikuwa ni kutoa taarifa kuwa mwezi wa 5 umefika. Tunamwomba Mungu atujalie ili tuweze kutimiza azima yetu ya kutembea. Na hili hatukulifanya leo tu, wakati tunafanya uchunguzi wetu katika bonde la Kilombero, tulikuwa tunajaribu kupita kila baada ya muda kwenda kuona dawa imemsaidiaje, kwa sababu binadamu wanatofautiana. Binadamu wa Manyara ni tofauti na binadamu wa mkoa wa Morogoro, hali ya hewa, mazingira na kadhalika. Binadamu wa Mombasa ni tofauti na binadamu wa Zanzibar kutokana na kimazingira na kadhalika, na kila namna kuna vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unapokwenda kila sehemu na unapokutana na mtu, unajaribu kutizama tabia yake, kazi anayofanya, mazingira anayoishi, chakula anayoishi, unapata picha mtu huyu 4A9 imefanya kwa kiwango hichi, mtu huyu imefanya kwa kiwango hichi. Unakuwa na tafsiri pana. Unapozungumza umefanya uchunguzi au umefanya research, maana yake umekwenda sehemu nyingi zaidi Na umejiridhisha zaidi, ndio pale unapoamua kusimama na kuzungumza pasipokuwa na shaka yoyote ile. Kama tunavyoona katika vipimo, tunasema wazi kabisa na nitasema wakati ukifika, naamini baadhi ya watu watarudi kwa wananchi kuwazungumza. Huenda sasa hivi hawana shida nao, lakini baadhi ya muda au baada ya muda watakuwa na shida nao. Ni vizuri ukamtafuta mtu ambaye anaweza akashirikiana na wewe ili kuweza kuweka mazingira mazuri na kuondoa changamoto zinazowakabili binadamu katika safari ya maisha. Wakati ukifika, tukiwa na sababu ya kusema, kwa sababu sio kila neno linasemwa au kila neno unatakiwa uliseme. Kuna maneno unatakiwa uyaseme, kuna maneno hutakiwi kuyasema. Ni jambo zuri sana ukilitambua hilo na ukajitambua hivyo, itakuwa ni kitu bora zaidi. Lakini kwa wagonjwa wanaoishi na VVU ni lazima wajue wanachofanyiwa ni kitu gani katika safari yao ya maisha. Nimalize kwa kusema nukta moja. Nimepigiwa simu na dada mmoja kaenda hospitali moja, si ningependa kuisema hapa Dar es Salaam. Dada yule anasema na kanitumia vipimo viwili viko ndani ya simu yangu. Anasema, T.R.Msigwa, mimi nimeenda hospitali fulani ambayo si ningependa kuisema, nilitarajia wao watakuja ili nizungumze nao, na ningezungumza nao tungeomba watu wa kamera watuweke live ili tuweze kulizungumza hilo. Dada yule anasema mimi sina shida na vipimo vyao, yani clinic yao. Kapima vipimo viwili hivi hapa, ambayo kapima hichi cha kwanza ambao kinaonekana kapata negative, alafu akapima hii ambayo inaonekana hapa kapata negative. Sasa kawafata hospitali ambapo anapotumia dawa au anapopewa dawa, anasema hataki apigiwe simu, hataki kutumia dawa zao, na kaeleza kwa kina jinsi changamoto anazozipata wakati anatumia dawa zao. Wale wanataka kukutana na T.R.Msigwa ili waone nini wazungumze ili kumshawishi mgonjwa yule ili awe muumini wao. Sasa kwa nini nimelizungumza hili? Nimelizungumza hili kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, ni vizuri mkakutatua changamoto zinawagusa wahusika. Usitafuti mchawi, hapana, kwa sababu binadamu sio mbuzi. Binadamu akiugua sio mpumbafu, hapana. Usimpeleki kama mtoto mdogo, usimdhalilishe kwa sababu yule ni mtu mzima. Kupata maradhi kwake isiwe sababu ya wewe kumnyanyasa au kumwambia vitu ambavyo havipo. Zungumza naye kama unazungumza na mtu mzima mwenzako, mkubaliane, muelewane, ifikie sehemu kila mmoja anamridhia mwenzake, lakini usimtafuti mtu mwingine, hapana. Leo Tanzania tuna hospitali nyingi sana, lakini kuna mtu anatoka hapa anakwenda kutibiwa katika nchi ya India, kuna mtu anatoka hapa anakwenda kutibiwa katika nchi nyingine, kutokana na mtazamo wake, kutokana na changamoto aliyokuwa nayo, anaona njia bora ya kuweza kupata kile anachokitaka ni kwenda sehemu nyingine. Lakini ukizungumza naye vizuri, kama atakupa nafasi ya kuzungumza naye, mnaweza mkatatua changamoto hiyo, kuliko njia ambayo unatumia inaweza ikamfanya asikukubalie na asikufate tena. Sasa kuna wengine unampigia simu anasema okay, nitakuja, tutazungumza, siko sehemu rafiki. Mtu kama huyu kasema no, kakufata hospitali, kasema bwana, kuanzia leo msinitafuti, vipimo vyenu hivi hapa, mimi vyote nimepima, ni mstari mmoja. Kwa hiyo sina shida na nyie na situmii tena dawa zenu, mimi nimepona kwa kutumia dawa ambayo inatengenezwa na T.R.Msigwa. Sasa unamtafuta T.R.Msigwa kwa kipi? Mimi siingii katika mifumo yenu, kwa sababu ni kitu ambacho sikikubali na sikiamini. Ukija nitakushauri namna gani muweze kushirikiana na wagonjwa wenu ili mfikie sehemu nzuri. Lakini tambua watu wamechoka, baadhi yao wamechoka kabisa kula karanga, hawana jinsi.
Lakini wamechoka, wametaabika na mazingira sio rafiki. Dada mmoja alikuwa ananiambia anaweka kidonge kwenye ziwa kwa sababu wakati mwingine anaenda kumezea chooni, wakati mwingine anamezea jikoni, wakati mwingine anaweka mate mengi ili aweze kumeza, lakini hakiendi kidonge, kinabaki kwa sababu mwenza wake hajamwambia, na anajua akimwambia huenda ndoa ikaishia mwisho. Sasa unapopiga simu kwa nia njema, lakini wakati mwingine simu ile inapokelewa na mtu mwingine, wakati kile kitu yeye anakifanya ni siri. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake tafuteni njia bora ya nyie na wagonjwa kuzungumza vizuri ili mfikie katika lengo, kuliko kutumia mabavu na kupiga simu na kwenda sehemu husika kama timu ambayo inaleta kidogo taswira tofauti. Kwa nipenda ni vyema kushauri hili kwa T.R.Msigwa afungamani na mifumo hiyo. Kwa hiyo ni vizuri msimshirikishe, lakini ukitaka ushauri nitakupa ushauri, lakini njia bora ni kutafuta suluhisho ya changamoto inayomkabili mtu, ndio njia bora zaidi. Kwa mfano, mama mmoja ananiambia, T.R.Msigwa, mimi nakula dawa hizi lakini mguu wangu unapinda, shingo inakakamaa, sipati usingizi. Nilipokufuatilia kwenye TikTok ndio maana nimekutafuta ili niweze kupata tafifu ya afya yangu. Huyu mtu ingekuwa changamoto hizi hazipo, unafikiria angemtafuta T.R.Msigwa wa nini? Lakini kama changamoto hizi zipo na hazipati suluhisho, bahati nzuri naye ni mwalimu wa lugha, anafundisha Kiingereza, anafundisha Kiswahili, ananiambia nasoma, naelewa kinachoendelea na kinachofanyika, kwangu mimi ni changamoto kubwa. Sasa kama changamoto hizi zipo, inamlazimu atafute suluhisho. Sasa kwenye kutafuta suluhisho ndio anaweza kukutana na Msigwa, anaweza kukutana na mtu mwingine na kadhalika. Kwa njia bora ni kutafuta changamoto zinazokukabili kutokana na kazi unaoifanya, ndio njia pekee itakayokusaidia. Tofauti na hivyo si njia bora. Mtaendelea kutukanana, mtaendelea kuvutana, mtaendelea kuitana wakorofi, kwa sababu sasa anaona kero kumpigia simu kila wakati, kwenda kwake inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo nimependa kuyashauri haya, kuyasema haya kuwa ni vizuri mkatafuta njia bora. T.R.Msigwa kazi yake ni kutengeneza 4A9 na kuwasaidia watu ambao wamechoka kutumia aina ya mifumo mingine, sasa wanatafuta mfumo ambao ni rafiki kwao na kila kitu kinakwenda vizuri zaidi. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuyasema haya kipindi hichi. Kesho ni siku nyingine, tunaamini tutazungumza mengine kutokana na yale ambayo tunayapata baada ya kusikia kutoka kwa wadau tofauti tofauti. Lakini vile vile tunasisitiza, Mungu akipenda, mwezi huu ambao tupo tutaanza ziara yetu katika baadhi ya mikoa, na lengo ni kutafuta yupi ambaye hajafanikiwa, tumuulize na tuweze kuona njia bora ni ipi ili kuweza kupata mafanikio anayotaka na kila kitu kiende vizuri zaidi. Inawezekana kuishi bila mstari mmoja, lakini kubwa zaidi, tusijifungie katika boksi, tutoke nje ya boksi. Dunia ya leo sio ile ya zamani. Dunia inabadilika sana, watu wanafikiri, watu wanafanya vitu vya hatari zaidi. Lakini watoto wetu wa Kiafrika na sisi wa Afrika tunayoyafanya yanasikitisha zaidi. Tunaendelea kuwa watumwa, tunaendelea kuwanufaisha watu wa wengine. Kila siku watu wanavumbua vitu vya maana ambavyo vinanufaisha mataifa yao, na kuendelea kusomba pesa zetu zinakwenda kuwanufaisha watoto wa wenzetu, lakini sisi tunabakia na maisha yale yale. Mtu anajisifu ana PhD, lakini cha maana hakionekani. Hana alichovumbua, hana alicholisaidia taifa lake. Ni kusema tu yeye ni msomi, kusema kwa lugha ya Kiingereza, hatuoni akisema kwa Kichina, hatuoni akisema kwa lugha nyingine. Kwa huu ni uzezeta uliokithiri katika bara la Afrika. Kwa ni lazima tubadilishe mitazamo ili tupige hatua. Usimziwie mtu kufikiri. Unavyofikiri wewe si anavyofikiri mtu mwingine. Unachokipenda wewe sio anachokipenda mtu mwingine. Tumia njia bora kumwelimisha. Kama kuelewa, mwache, ndio uelewa wake na ndio njia yake. Leo mtu unamlazimisha kutumia karanga wakati yeye sio mahaba yake.
Na madhara makubwa ameyapata, amepata njia mbadala. Jifunze ili uweze kuwa huru, ili muweze kwenda salama. Nirudie tena kusema tunaweza tukazungumza, unaweza ukaniuliza kupitia 0752819047 au 0713646691. Kama una swali lako, kama una alama kuuliza, njoo nyumbani kwetu Magomeni kwenye maktaba yangu hapa Magomeni Mapipa. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.